Bwana uhali gani mwanasoka, mwanamichezo? Nafikiri bango ambalo unaliona hapo mbele, mlete mzungu, nafikiri limekuwa maarufu sana kwa kipindi cha sasa hivi, kwa sababu tukiangalia klabu ya Simba imemsajili hapa, namzungumzia mzungu ambaye anafahamika kwa jina la Dejan. Yes, lakini tumepita kupitia mitaa ya huku Makumbusho, tuweza kuona bango kubwa hapo inaelezeka kabisa kwamba mlete mzungu. Tumekuja kupiga story mbili tatu na muhusika wa mlete mzungu. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Poa kabisa.
Niko poa.
Majina nakuita nani?
Kwa majina naitwa Hussein Rashid.
Hussein Rashid. Mwana Simba.
Mi mwana Yanga bwana.
Ah, hapana bwana, mwana Yanga.
Mi mwana Yanga.
Kwa nini mlete mzungu? Maana tunajua kwamba mlete mzungu ni watu ambao ni mashabiki wa timu ya klabu ya Simba. Lakini wewe uniambie sasa hivi wewe ni mwana Yanga na bango lako linaeleza kabisa mlete mzungu. Kwa nini ni mlete mzungu?
Unajua kwa ulimwengu wa kisasa tunakwenda na hali halisi ya kitu, matukio ambayo yanatokea, kama tuseme mapya fulani, tusema vile kitu kimetokea, lete mzungu. Tumeona ni tukio ambalo limetokea kwamba lete mzungu, lakini yule mtu lete mzungu tumemwona kwamba ni mtu ambaye hafanyi sahihi katika mpira, alafu jina lake limekuwa. Sasa sisi kutokana na hii ofisi yetu, kutokana na sisi tutafute jina ambalo litatukuza kwa haraka, brand ambayo inaweza ikajulikana, tumeona sisi tuandike, tuweke bango lete mzungu. Na ili lete mzungu sisi hatujamwambia muhusika mwenyewe ni Yanga. Sawa? Yanga kindaki ndaki, lakini kaleta lile bango kutokana ameona hili jina lete mzungu ni jina ambalo linaweza lika brandi ofisi ikajulikana haraka.
Lakini kabla ya hapo, kabla ya mlete mzungu kulikuwa na jina lingine ambalo mlikuwa mnalitumia.
Hii ofisi ni ofisi bado mpya. Bado mpya, hata ndani hata miezi miwili au mwezi haujafika. Lakini tumeona tu ni jina ambalo tumeona, tumefikiria tunataka kuandika majina mengi, tukaona ili lete mzungu. Alafu ni jina ambalo hapa Makumbusho asilimia kubwa hamna, alafu unaweza kumuelekeza mtu nenda kwa barber shop lete mzungu. Na kweli wanakuja. Tukisema lete mzungu ni haraka sana hiyo ofisi yetu kujulikana. Na kweli inajulikana. Watu wanatoka mbali mbali, watu wakipita hapa lete mzungu, bali nimeingia kwa sababu ya jina. Kwa hiyo lete mzungu inaonekana na nyinyi ni vinyozi bora. Na kweli tunafanya kazi bora. Mtu akitoka amefurahi bana, na kesho anaagiza mwingine. Kwa hiyo lete mzungu, sisi wote tunaofanya kazi humu ndani wana Yanga, labda mmoja ndio Simba. Mshanaelewa? Lakini wana Yanga wote sasa hivi wanaingia ofisini wanafanya. Wamekwisha sahau, wanasema sasa leo yale yale mzungu, lete mzungu. Yule kocha leo mleta mzungu katoka, kisha fukuza. Sasa nafikiri sasa tutakaa jina litabaki hilo hilo.
Kwa hiyo mlete mzungu itaendelea kuwa mlete mzungu.
Litakuwepo hilo hilo, hatubadilishi.
Okay, kwa hiyo binafsi unamzungumziaje Dejan?
Dijani mzungu mwenyewe bana, yule
Mzungu mwenyewe. Unaonaje uwezo wake?
mzungu unajua kila siku mkuwa na subira. Sasa ukiangalia na timu ya Simba ina pressure, wanakwenda kucheza mechi za kimataifa, lakini ingekuwa kwamba wana subira, yule mzungu ni mzuri. Mzungu ni subira tu, mtu unamwona anavyotachi mpira, unamuona anakimbia na mpira, zile tua zake mpira unamuona iko vizuri, lakini yale mazingira hayajawa mazuri. Mshanaelewa? Lakini yule mzungu mzuri kwa kweli.
Kwa hiyo yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri mzungu, wao na subira tu. Sema ndio hivyo tu, Yanga na Usimba tena tunataka mafanikio ya haraka. Lakini ndio na subira, ule mzungu atawasaidia.
Sawa, leo wana Yanga leo mna mchezo dhidi ya Azam. Je, vipi ndani hapo? Mtatoka kweli leo?
Bana, Yanga klabu kubwa. Yanga ni klabu kubwa, afu Yanga kwa sasa hivi ni Yanga ambayo ina moto. Sawa? Azam ni nzuri. Kwa mchezaji mmoja mmoja Yanga wako bora. Mshanielewa? Azam bado ndio anatengeneza kikosi. Lakini ninajua game ya leo tunashinda 2-1.
2-1, una uhakika kabisa?
Mimi nina uhakika.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Mimi najiamini kutokana na timu yangu, mimi naikubali.
Hebu nipe first 11 cha kikosi cha leo.
Kikosi cha leo kwa kweli first 11. Bana mimi kwa kikosi cha leo mimi na chochote mwalimu atapanga mimi nitakubaliana naye.
Tumeona ndugu zetu Simba leo wamepata kumtimua Yule ambaye alikuwa kocha wa klabu ya Simba, tunamzungumzia Zoran. Wewe unazungumza vipi kuhusiana na kitu kama hicho ambacho klabu ya Simba imeweza kumtimua kocha huyo Zoran?
Unaona Zoran alikuwa sio mbaya. Na angekuwa na subira Zoran angewafikisha mbali, sababu leo wame draw mechi moja, wamedraw mechi moja, wameshinda mechi moja, wana mechi mbili, wameshinda mechi zote mbili.
Ndio. Zote mbili leo amenanua moja.
Sasa naambia kitu kama hicho cha kumsababisha kwamba kocha muondoe, sababu bado ndio kwanza. Sasa leo unamleta kocha mwingine, njoo msimu umeanza, season imekwenda wapi huko, umeenda kupumzika. Sasa huyu mwingine ataanza vipi? Kwa hiyo unaileta tena timu ianze kupata mtihani tena. Kocha aje bwana achukue mchezaji huyu, bwana ukaa pale namba hamna kitu.
Je,
Kwa hiyo wangekuwa na subira, huyu Zoran angewafikisha mbali.
unadhani klabu zetu za Tanzania zina tatizo gani? Kwa sababu tulipata kuangalia hata Taifa Stars kipindi hicho waliweza kumtimua kocha mkuu, hapa nazungumzia Maximo, na Yanga nao hivyo hivyo iko kitu anacho.
Ndio.
Azam hivyo hivyo kitu anacho. Simba ndo kabisa. Unadhani labda klabu zetu za Tanzania kuna kitu gani ambacho kinapelekea mpaka inakuwa kama hivyo?
Unajua klabu zetu, yaani tuseme kwanza timu ya taifa, yaani tuseme bado inatakiwa kwanza ni kuwa na wachezaji first level. Kwanza mimi naona kwamba wakichukua wachezaji wakao na akademia ya wachezaji. Wenzetu wanavyojifunza, wachukua watoto kidogo wa miaka 19, sawa, 18 wanawafunza wale. Sasa leo unamchukua mchezaji kutoka Yanga na Simba unampeleka mle, mchezaji muda wa mazoezi hana. Unamchukua Azam, unamchukua Mtibwa, unamchukua Kagera, unamchukua Singida, unaweka mle. Inakuwa ni muda mchache, ndani ya wiki moja mbili hawezi kuelewana. Wenzetu Kenya, Uganda, ndio unakutana watu Uganda wanacheza mpira wa jadi, mtoto kaanzia mpira chini. Sasa naambia juzi mechi tuliocheza juzi 2-1 ile. Sasa wewe niambie, yani timu inacheza mpira kufunga hamna. Kwa tuseme vilabu vyetu sisi tuna ile tunakwenda mambo ambayo hatuendi katika mambo ya uasilia wa kusema kwamba tuanzishe vijana waje watusaidie kesho huko mbeleni. Sasa hivi hamna. Sawa. Kwa hiyo jambo la muhimu, hatuna subira kusema kwamba tuanzishe timu katika hali fulani tufike kiwango fulani. Mshanaelewa? Kwa hiyo tujitahidi katika hivi vilabu vyetu ya Yanga na Simba, hamna ile kitu ya kusema kwamba tuna subira. Ni Yanga inataka mafanikio ya faster, Simba inataka mafanikio ya haraka, Azam inataka mafanikio ya haraka, timu ya taifa wanataka mafanikio ya haraka. Hawana kusema kwamba ndani ya miezi 6 hii tutengeneze timu au mwaka mmoja au miaka miwili. Hamna. Na hiyo jambo la taifa na timu ya taifa inatakiwa TFF ndio ataisimamia masuala hayo. Sasa leo timu hata bonus haina. Inatakiwa timu wachezaji mwape bonus. Wachezaji mwambie bana, si 1 2 3, pambaneni kuna hiki. Mchezaji atajitoa kabisa, acheze mpira, pambane. Lakini mchezaji leo akitoka timu ya taifa ana matatizo, klabu yake ndio inakwenda ku. Sasa unakutana mchezaji hawezi kujituma kwa sababu anajua kwamba mimi hapa nikiumia kulangu imekwisha. Lakini mchezaji unapompa mafanikio bana, chezeni, mkishinda hii kombe, mkishinda mfikia sehemu fulani, na sisi tuwafanyia jambo fulani. Mshanielewa? Lakini sasa hivi hamna. Kwa hiyo jambo la muhimu hapa, timu zetu zinatakiwa kuwa na subira, afu tuwekeze. Tuwekeze, vilabu vyetu vijitegemee. Vitapojitegemea, tukutana timu inakuwa katika mazingira mazuri. Leo Azam wana uwanja, Simba, Yanga wana uwanja. Azam unamuona kabisa Azam leo ameshaiga kama Simba na Yanga. Kidogo kocha hayo. Lakini wana Azam wangewa na subira ya kusema tutengeneze wachezaji, tuwe na subira, tusiwaige Simba na Yanga, Azam wangewa mbali sana. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo linatuumiza sisi ni ile kuiga. Na tukiwa na subira timu zetu zitafika mbali sana.
Na kitu kingine, je, unadhani kwamba makocha wa Tanzania hawana uwezo mpaka klabu nyingi za kwetu hapa zinakuwa zinachukua makocha kutoka nje ya Tanzania?
Unajua bana, kwa kweli makocha wa Tanzania wapo na uwezo.
Lakini thamani ambao utampa kocha wa Tanzania huwezi kumpa kocha wa kigeni. Kocha wa Tanzania hawapewi thamani. Na ungekuwa anapewa thamani makocha wa Tanzania, yupo Mkwasa, yupo nani huyu nani wa Geita, nani huyu nani Minziro, mshaona? Yupo nani Mwambusi, yupo nani huyu nani wa Coast. Sasa naambia wote makocha bora, makocha wanaijua mbinu, mshanaelewa, lakini hawataki kuaminiwa na mashabiki. Leo ukimweka Mkwasa pale mashabiki sasa Mkwasa kachoka, ukimweka Minziro akisema hamna kitu, ukimweka Mwambusi hakuna, lakini makocha wapo. Mshaona? Leo unaambiwa nani Minziro anavyo timu yake ile, unaona inavyocheza mpira, akiaminiwa timu nzuri. Kwa hiyo tuwe na ule umimi kusema kwamba sisi tuna uzalendo, tuchukue kocha wetu bora nyumbani. Sasa hivi watu hawana uaminifu, ndio tukichukua kocha mzungu timu yetu ndio itafanya kazi, itashinda. Sasa leo makocha wazungu hao wanakuja wanaondolewa. Kwao ni subira. Mshanielewa? Kwa kweli sisi uzalendo ndio hatuna Tanzania, kusema wazao wakabidhiwe timu. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa hilo ambalo tunalo sisi wa Tanzania.
Sawa sawa. Okay, leo mnacheza Azam pamoja na Yanga.
Ndio.
Nafikiri umesema kwamba leo ushindi lazima.
Ya, leo Azam na Yanga ushindi lazima. Yanga anashinda. Anashinda.
Ngapi?
2-1.
2-1.
2-1 kwa uhakika huo.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Yanga, unaambia kitu gani?
Mimi kwa mashabiki wa Yanga, kwanza mimi ni mwana Yanga halali, mwana Yanga asilia, mwana Yanga kindakindaki. Mshanielewa? Wasione kwamba hapa kumeandikwa lete mzungu akasema hapa hawa wanatujua. Sisi ni wana Yanga kindakindaki. Mshanielewa? Sisi tuko pamoja na tuko makumbusho hapa. Sawa? Na kama wataka kuja waje watuoji vizuri, lakini ili jambo la Yanga lete mzungu nini, sisi ni Yanga asilia, ili lete mzungu tumeandika lete mzungu kwa sababu makumbusho ni eneo ambalo limechangamka sasa hivi, watu wanaopita ni wengi. Wakisikia lete mzungu inakuwa ni rahisi kumwelekeza mtu, nenda pale baba shop lete mzungu, nipo pale. Mshanielewa? Lakini sote ni wana Yanga, naomba wana Yanga wote wawe na ushirikiano, tuishike Yanga yetu, tuisimamie, tusiyumbe. Na leo twende wengi, mashabiki wengi, tupambane tupate pointi 3 muhimu.